Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa jina naitwa Judith Masi. Kwa hapa tulipo, kiukweli kabisa waandishi wa habari tunapata shida, haswa sisi wakina mama. Eneo hili walipima, lakini katika kupima eneo hili naona kama lina migogoro ambao limeletwa mgogoro huo. Mtu anatoka mtaa wa saba anakuja kwenye nyumba yako, yani anapewa kwenye nyumba yako. Ukimwambia kwamba hapa tayari ni kwangu, nimejenga nyumba yangu, lakini anakuambia mimi ndio nimepewa na serikali eneo hili. Sasa kama wakina mama unajenga kwa shida kama sisi, kama mimi ni mjane, sina mme, sina nini, nimejenga nyumba yangu kama hiyo hapo, mtu anakuja anatoka kule anaambiwa hapa ni kwako, mimi naenda wapi? Alafu pia waandishi wa habari, eneo hili lilikuwa ni eneo kubwa, wengine walishapata majanga hapa, tulishavunjiwa ile eneo na mtu ambaye anaitwa Maimu, tukapigwa mabomu, tunakimbia na watoto wetu, wengine walipoteza na maisha kwenye ile eneo, lakini tumebaki sisi ambao tulikuwa hapa miaka yote tuko hapa, lakini matokeo yake tunaambiwa tutoke, wengine twende Kikombo. Huko Kikombo ambao wanaopewa kwetu, kwa nini wasienda huko Kikombo? Na hilo eneo la wazi tuliambiwa mtu yoyote anapitiwa na barabara anapelekwa eneo la wazi. Eneo hilo la wazi wamekuja watu wengine ambao sio hapa, hatuwajui, watu wamejenga ambao huko hapa miaka yote haupewi. Bana anakuja mtu mwingine anaambiwa ni barabara imempita, basi anaambiwa aje kwako. Jamani, hebu tusaidieni.
Mimi kwa majina naitwa Charles Shole Msusu, ni mkazi wa eneo hili la Njedengwa Magharibi, au kwa ramani yetu wanasema Medeli East. Mimi katika vikao vya mamlaka ya ustawishaji makao makuu nimehudhuria sana. Nakumbuka mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2010 tulikaa na mamlaka kuweza kukaa na kuzungumza mustakabali wa hapa Njedengwa. Tulivyokaa tulikubaliana kuja kuhakiki nyumba, mapagale na misingi. Na ni kweli zoezi lilifanyika la uhakiki, tukahakiki. Mamlaka ilipoona kwamba tayari wamekuja kuhakiki, makubaliano yetu ilikuwa kwamba mwananchi atakayekutwa na nyumba awekewe namba kwenye mlango wa nyumba yake, na ndicho kilichofanyika. Iliwekwa namba kwenye nyumba na misingi na mapagale. Lakini cha ajabu, baada ya kupimiwa, tunaanza kuona picha ambazo haikuwa makubaliano yetu katika vikao vyetu kwenye mikutano. Tuna ambayo ilikuwa imejaa kwenye kiwanja kilichopimwa namba 72, nikarudishwa nikapelekwa namba 71. Akaletwa pale kwangu jirani yangu ili anivunjie mimi na mimi nimvunjie mwingine. Nikajiuliza, huyu anayeletwa kwangu ni mnyama tembo au ni nani? Mimi sio mtu au yule ni mtu? Nilikosa majibu kwa sababu nyumba zimejaa kwenye viwanja. Na zoezi ambalo liko hapo, ndugu waandishi wa habari, tuseme ukweli, nyumba nyingi zimejaa kwenye viwanja, lakini anahamishwa mtu kutoka eneo jingine anakuja kuletwa kwenye eneo la mtu mwingine. Na ni jambo ambalo linatia huzuni sana, ni jambo ambalo linaumiza. Tunaamini kwamba rais wetu ni rais wa wanyonge, waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi. Tunaamini hapa mlipo waandishi wa habari wanasikia kilio cha wana wa Njedengwa, kata ya Dodoma Makulu.
Mimi naitwa Zena Selemani Nkusa. Nyinyi waandishi wa habari, mimi nina mazungumzo yangu naweza nikaongea hapa.
Mimi nilikuwa na mtoto wangu kweli, yeye alikuwa amejenga hapa. Walifariki yeye na mke wake. Walipofariki waliniachia watoto. Baada ya kuniachia watoto, mimi nilichukua wale watoto nikaanza kuwalea. Basi wakati wa kugawa viwanja, waligawa viwanja, kuna mwenzangu yuko mbele yangu alipitiwa na barabara, na ndio amepewa hiyo sehemu yangu yote. Mimi naambiwa nitoke pale kwenye eneo lile nimpishe yule ambaye aliyepitiwa na barabara. Baada ya hapo mimi nilienda mpaka wapi? Mpaka kwa mtendaji kule. Nilipofika huko niliwauliza, mbona kiwanja kile mmempa aliyepitiwa na barabara? Waliniambia nenda ukaongea na yule aliyepewa akuachie kiwanja, wewe muelewane naye. Na mimi niliwaambia mimi siwezi kuongea naye, nyinyi ndio mtaongea naye. Basi hapo waliniambia wewe kama unaenda popote we nenda. Basi mimi niliwaambia nipeni barua niende wapi nikalalamike huko manispaa. Wakasema sisi hatuwezi kutoa nini barua, we nenda hivyo hivyo. Kwa kweli nilienda mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa, alinipa namba tu nilipewa, nikaenda mpaka wapi? Mpaka kwa afisa ardhi. Nilipoenda kule waliitwa hao wenyekiti wote waliitwa kule, wakaambiwa muende mkaangalie, na afisa ardhi mwenyewe alikuja akaangalia. Alipoangalia, baada ya kuangalia pale waliuliza, we mama, hii nyumba ni ya kwako? Nikamwambia nyumba ni ya mwanangu, yeye ashafariki pamoja na mke wake. Haya, ni nani na hii ni ya nani? Nikamwambia huyu aliyepewa hapa ndio jirani yangu aliyepitiwa na barabara. Hakuna kitu ambaye alichokiongea. Alisema kama huyu amepewa hakuna kesi tena. Mimi waliniacha hapo nikilia na wakaondoka. Kwa kweli kitendo walichonifanyia sio cha kuridhisha. Na mimi naomba rais wetu aje atutatulie matatizo ya wanyonge. Sisi tumenyanyasika sana, na waliopitiwa na barabara wanapelekwa kwenye eneo la lililoteuliwa. Na mimi naambiwa nitoke pale, mimi niende wapi? Na waliniambia wewe kama una wajukuu hapo, wewe ukae, au wajukuu wakisoma wakimaliza ndio uje waje watafutiwe sehemu. Sasa ni sehemu, sijui ni sehemu gani watakuja kutafutiwa hapo wakimaliza kusoma.
Kwa jina naitwa Khatibu Salumu Mayuni, ni mwenyekiti wa shina namba 10 tawi la Njedengwa au Middle East, kata ya Dodoma Makulu. Kuhusu tatizo la wananchi kama unavyowaona hawa wananchi wana matatizo mengi tu, yangine tukisema hapa tutakesha hatuwezi kumaliza. Kutokana na serikali yetu ya mtaa iliyopita na sasa hivi, ni watu ambao wamewadhulumu baadhi ya wananchi katika haki zao za makazi, wakishirikiana na viongozi baadhi ya maafisa ardhi wa CDA. Kuna baadhi ya maafisa ardhi CDA, mmoja hapo akiwa Jaki, akiwa Bela Shija. Hawa watu ni matatizo kwa wananchi. Wakitoka kule jiji wakija huku kwenye serikali ya mtaa, wao mara nyingi wanafika hapa, mwenye shughuli, mwenye tatizo wanaliamua tofauti, alafu wakitoka hapa kuliamua lile tatizo, wakirudi jiji waliamua tofauti. Kwa hiyo wananchi wanawayumbisha, kwa hiyo usalama unakuwa mdogo. Kwa hiyo ni kuhatarisha amani na uvunjifu. Jambo lingine kubwa zaidi katika upimaji, mimi nilikuwa kwenye kamati ya upimaji, nalijua kasa ile eneo. Baadhi ya viongozi wetu wamewaibia wananchi wanyonge haki zao bila kuwaficha, ndugu waandishi wa habari. Na huu kama wao wanakuwa kama kweli wao hawajaridhika na nini, kama wao hawajaiba, tulete TAKUKURU waje wachunguze ile eneo la Njedengwa Medeli. Watu tumezulumiwa kiasi cha kutosha.
Baadhi ya wananchi tumekubaliana katika mikutano na muktasari kwamba mwananchi yote nyumba yake iko kwenye kiwanja kama isitolewe, lakini walichofanya wao ni kuwaibia wale wananchi wengine. Alipitiwa na miundombinu anakuja kumweka kwenye nyumba ya mtu mwingine ambaye ana kiwanja. Yule mtu mwenye nyumba ana kiwanja chake kipo pale, anaambiwa aende yapi, Kikombo au Nala. Sehemu ilikuwa wazi, wao wameitenga kuuza, ambayo sisi wananchi wa Njedengwa tuliomba ile sehemu kwa manispaa, tukakubaliwa, tukapewa ile eneo kwamba ile eneo tumelitenga kitalu CC na DD iwe sehemu ya watu ambao wanapitia katika miundombinu waende wakakae pale. Sasa kilio chetu kikubwa kwa wananchi wote hapa naona mfika hapa, haki zao hazitendeki kwa wakati. Wale maafisa ardhi wameonekana miungu watu, ukifika naambia nenda mahakamani. Na uongozi mzima wa pale tumeshafika mpaka kwenye chama, mwenyekiti akaambiwa, lakini mwenyekiti ndio sosi kubwa ya kufanya ugombanifu wa watu kutopata haki zao vizuri. Kwa hiyo imani ya mwenyekiti wa mtaa hatunaye tena, kwa sababu yeye anashirikiana na maafisa ardhi kuwadhulumu watu haki zao. Kwa hiyo tunaomba serikali, huku mkisikia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais huko uliko, Waziri Mkuu Mama Samia Suluhu, hebu kiangalie hii tawi la hapa Njedengwa au mtaa wa Njedengwa Middle East, kuna vitu vimefichwa hapa, hujaambiwa. Kila ukija wanafunika funika tu. Wananchi wanalia, wakienda pale wanafunika funika, hapati haki zao. Tuma watu waje waangalie hapa, waje wajionee wenyewe. Maafisa ardhi hapa ni shamba lao la kuuza viwanja, wakishirikiana na viongozi wa mtaa na serikali iliyopita na viongozi wa mtaa. Kwa hiyo mimi nawakilisha hilo kwa niaba ya wananchi wa Njedengwa. Na
Ndugu mtangazaji, mgogoro wa eneo la Medeli naufahamu vizuri. Ikumbukwe kabla sijateuliwa kuwa mkurugenzi nilikuwa ni mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi. Eneo hilo watangulizi wetu, kwa maana walikuwa na jukumu la kupanga mji, watu wa CDA, kutoka mwaka 2014 mpaka 2016 walienda kufanya kitu kinachoitwa maboresho, ambapo kwa muundo walikuwa wanafanya CDA wao, hata kama kuna nyumba walikuwa wanachora ramani upya wakitengeneza kwamba eneo hilo halina nyumba. Kwa hiyo wana design, wanakuja wanapima, na baadaye wanakuja sasa kufanya ugawaji na kumilikisha. Kwa hiyo eneo la Medeli ambalo ulikuwa umelitaja ungeita Njedengwa Investment, ambalo liko karibu na makaburi pale, eneo hilo lilifanyiwa hivyo. Ilikuwa ni aina ya miradi ambayo wanaifanya ndugu zetu waliotangulia wa CDA. Wao walikuwa na masharti mengi ambayo walikaa kwenye vikao na wananchi wakubaliana kwamba watakaokutwa na miundombinu watatafutiwa viwanja mbadala kwenye mradi, lakini wakizidi watatafutiwa maeneo mengine. Lakini kipaumbele cha kwanza pia walikuwa wanapewa wale watu ambao walikuwa wanatumia neno wanaopiga mswaki kwenye eneo lile, kwamba watu waliopo hapo wanaupiga mswaki, kwa maana mmiliki yeye katika ugawaji anapewa kipaumbele. Changamoto hiyo ambayo unaieleza ni kwamba sisi jiji baada ya kuvunjwa mamlaka ya ustawishaji kwa maana ya CDA, tukaanza shughuli zetu mwezi Mei kujipanga mpaka Disemba 2018, 2017 tukawa tunapanga mipango yetu, lakini tulianza Januari 2018 tukaanza kutekeleza mipango hiyo. Mojawapo ni kupitia maeneo yote yenye changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla wake utakuta Dodoma tulikuta kuna changamoto zaidi ya 10,188. Wananchi mbalimbali, malalamiko mbalimbali, lakini aina moja ya malalamiko kubwa ni hao watu ambao walikosa viwanja wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo kama huo unaosema wa Njedengwa. Jiji lilichofanya haraka, tulikimbilia kupima maeneo mapya, kwa sababu suluhu ya migogoro ya ardhi huwa ni upatikanaji wa viwanja mbadala. Kwa hiyo tulichofanya, tukaenda sehemu inaitwa Kikombo, tukapima mji mkuu yenye malalamiko, na nimeelekeza watendaji wa kata, nilikaa nao wiki iliyopita, malalamiko ya namna hiyo wayapeleke kwenye kata, wayasajili, ili wataalamu watakapofika Waende moja kwa moja kwenye maeneo ambayo yana matatizo. Kwa hiyo kimsingi tunatatua migogoro hiyo, na nieleze tu, nimetembea mimi mwenyewe juzi baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua, nimetembea maeneo mengi tu. Nimekwenda Nala mimi mwenyewe, nimewasikiliza wananchi, nikapeleka timu kule, imekaa kule sasa hivi na wiki ya pili. Nimekwenda Nzuguni, nimekutana pia na wananchi wa pale wa Nzuguni, wamenieleza issue zao, nimepeleka timu imekaa pale ina wiki tatu. Nimekwenda Iyumbu, nimefanya hivyo hivyo, kuna timu sasa ina wiki ya pili. Kwa hiyo pia kwa eneo la Njedengwa, kwanza nimepeleka timu, lakini kama ninaona timu haikufanya vizuri nitakwenda pia mimi mwenyewe kwenda kuhakiki kwamba changamoto hasa ni nini. Kwa mimi huwa naamini sana ukienda site na kukaa ofisini, ukienda site unapata vitu tofauti kabisa na ukikaa site, I mean ukikaa ofisini. Kwa hiyo acha wataalamu wafanye hiyo kazi, waniletee walichogundua, then sisi tutafanya maamuzi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.